Kuelekea game ya Yanga na MC Alger.
MC Alger.
MC Alger wamecheza game 10 mpaka sasa hivi. Wamecheza mechi 10 na wamefunga goli 8. Lakini kwenye goli 8 walizofunga ligi.
Hizi mechi 10 za Hivi ligi ana 10, 11? Ana 10.
10, Yes.
Ndo na nafasi ya pili akiwa na alama 17.
Kwenye mechi zake 10 alizocheza amefunga goli 8, amefunga goli 6. Lakini kwenye goli 8 alizofunga inaonekana goli 4 wamefunga kwa njia ya counter attacks.
Account.
Sasa huu ndo ugonjwa wa Young Africans. Kwenye hizi mechi kuanzia mechi ya El Hilal Omdurman, mechi ya Tabora.
Al Hilal, mechi Tabora.
Sasa huu ndo ugonjwa. Sasa hii ndo tahadhari kubwa ambayo Young Africans inatakiwa waende nayo. Sasa kwa Yanga kuna ugonjwa huu wa transition, kwa maana wanapofanyiwa counter attack, lakini pia kuna set pieces. Na hao Waarabu wamekuwa wazuri sana kwenye mipira ya kutenga. Kwa hiyo kama Young Africans natamani sana kuona mabadiliko kwenye ile eneo.
Niko.
Kama Yanga wataweza kuwin hii mipira ya counter attacks na set pieces, nina uhakika hii mechi wanaweza wakaondoka na alama.
Wanaondoka na alama. Bwana, hiyo ni Young Africans, lakini pia level ambayo tumefika na tumegusa hapa, hiyo confidence ambayo watu wanayo kwa timu yao. Simba atakuwa anacheza Jumapili dhidi ya Constantine na kesho ni Jumamosi, tutawatazama nao pia kwa undani kwenda kwenye ule mchezo. Yanga wanacheza kesho. Lakini kwa ufupi, Constantine yeye ndio ambaye anaongoza ligi ya Algeria na anaongoza kwa tofauti ya alama 2 dhidi ya MC Alger. Hao unajua wanafuatana kwenye ligi kule, wa kwanza na wa pili. Lakini Constantine kacheza mchezo mmoja zaidi ya MC Alger, yeye akiwa na alama hizo 19.
11, yes.
Labda kwa wana Simba wanakutana na mpinzani wa aina gani? Na mpinzani wa Simba na ndio yupo kwenye form zaidi kuliko hata MC Alger. Form ya Constantine imekuwa bora zaidi.
Na imekuwa bora, na unajua kwa siku za karibuni mpira wa Algeria umekuwa dominated na baadhi ya timu ukimtoa huyu Constantine. Kwa hiyo yeye kuwepo pale juu kwa sasa hivi inaonekana kama surprise. Lakini ni surprise ambayo maandalizi yamefanyika kuandaa kile kikosi. Wana kikosi ambacho kina wachezaji wazuri kuanzia kwenye eneo lao la ulinzi, eneo la katikati mpaka kwenye eneo la ushambuliaji.
Yeah. Wazuri.
Na hapa case study tunaweza tukachukulia mechi moja tu ya shirikisho waliocheza game ya kwanza. Ile mechi ukienda kuiangalia unapata picha nzima ya namna timu inavyocheza. Kumbuka walicheza wakiwa away.
Ugeni Tunisia, yes.
Lakini the way walivyokuwa wanacheza, ulikuwa ukiangalia ile game ni kama waligawana vipindi, lakini ilikuwa inafika hatua unaiona kabisa timu bora kwenye ile mechi. Sio kwamba yale matokeo ya goli 1-0 walipata kwa bahati mbaya. Walikuwa wanacheza kwa mipango wa namna wanavyotoka nyuma, wanavyofika kwenye eneo la katikati ya uwanja, pasi zinavyopigwa, lakini kikubwa zaidi ni namna wanavyolinda. Hii ni moja kati ya timu ambazo ingekuwa kwenye ligi yetu tunasema ile power play unaipata, yani timu inacheza inatumia nguvu kubwa sana, energy kubwa sana kwenye kuzuia. Lakini mwisho wa siku ni namna coordination iliyopo kwenye safu yao ya ushambuliaji na safu ya kiungo. Hata huku kuongoza ligi kwao kwenye ligi ya Algeria haijaja kwa bahati mbaya. Kumbuka hii ligi ni moja kati ya timu ligi ambayo ina magiants wengi. Kwa hiyo Constantine unamkuta pale, lakini kumbuka kuna Usma, kuna CR Belouizdad, kuna Setif, kuna MC Alger, wote wako hapa. Kwa hiyo kuongoza kwake ligi sio kwa bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Simba inatakiwa waende kwa tahadhari, na kwa sababu Simba wamekaa muda mrefu sana pasipo kupata matokeo wakiwa kwenye nchi za kaskazini, hususan Algeria ni moja kati ya nchi hizo. Na mara ya mwisho jana tulikuwa tunazungumza hapa, mara ya mwisho Simba walicheza na JS Saoura hapo hapo Algeria, walipoteza 2-0.
Yuso.
Kwa hiyo kinachotakiwa ni Simba waangalie namna gani mimi nafikiri kwenye hii game kama Simba wanakwenda vizuri, kama watazuia vizuri na wenyewe the way walivyozuia kwenye game yao dhidi ya Al Ahli Tripoli, achana Bravo, Tripoli away, Simba nao wanaweza wakapata hata alama moja.
Bravo. Ngoja.